Bwana Mungu kasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Bwana Mungu kasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, mtu huyo wa kufanana naye mtu.
Wamependeza au hawajapendeza? Sijasikia wamependeza au hawajapendeza? Nisikie shangwe, nderemo na vifijo kwao tena. Wow. Hao ndio Mr. and Mrs. David. Wow. Yaani David kabla siku hazijasonga mbele ameshaanza kunenepa. Yaani mimi nikimwangalia tu tayari ameshaanza kunenepa. Oh, wow. Na mafikio mwenyewe ashanenepa. Makofi na vigelegele kwao. Haya, kipatikane kisu. Ehe, kipatikane kisu hapo. Mwambie baba, tafadhali mimi ni msaidizi, naomba tusaidiane kwa pamoja kwa ajili ya umma. Unaweza kuinua kisu chako juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Wow. Yaani hapo leo ndio unaaga kula unachokipata, kula unachokikuta ni mwisho leo. Lakini leo kuanzia hiyo unakula unachokitaka, sio unachokikuta. Kwa utukufu wa Mungu ambaye amewajalia hiyo neema na kibali. Na sasa sio David peke yako tena, ni Mr. and Mrs. Kwa kudhihirishia umma na mkusanyiko mkubwa, tunataka tukate keki kwa pamoja.
Wa kufanana nawe ewe ndugu, wa kufanana nawe ewe ndugu, wa kufanana nawe ewe ndugu, wa kufanana nawe ewe ndugu. Bwana Mungu kasema, si vema ewe ndugu uwe peke yako, amekufanyia msaidizi. Bwana Mungu kasema, si vema ewe ndugu uwe peke yako, amekufanyia msaidizi wa kufanana